Naam, very enjoyable.
Yeah.
Safari na madada zako, mnapiga story.
Yeah.
Ilikuwa tamu sana.
Ilikuwa smart sana.
Ehe. Sasa hivi nyumbani yani hamwezi kaa mkatulia vizuri, yani mkakaa tu peke yenu na wazazi wako?
Hapana, hatuwezi tulia kwa vyovyote vile.
Eh. Ehe.
Yeah, cause hatujajua ukweli kama Sharon is my real sister ama mimi ni real sister wao.
Ehe. Ehe. Hiyo mambo kwamba ni dadako ama si dadako, napenda jinsi mko na upendo sana ni nyinyi, yani mnapendana, mnapiga story pamoja.
Yeah, tunapendana sana.
Nini imefanya mka connect hivyo?
Ni tumeconnectiana through Facebook by the way.
Eh.
Yeah. Hata hivyo tunapendana tu sana nao.
Yaani msikilizaji, asubuhi ya leo tuko na ama dada watatu ambao Richard Oluhaha na Rosemary Onyango kutoka Kakamega wanaamini kwamba Sharon Mathias ambaye ana umri wa miaka 19 ambaye amelelewa hapa Kangemi na mamake mzazi Angelina Omina ni mtoto wao. Na pia tutakuwa tunaongea na wazazi wao pia angalau tuweze kujua miaka 19 iliyopita nini kilifanyika. Pengine nikija kwako Sharon, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Ulisafiri ama huyu ndo alisafiri kuja Nairobi kuja kukuona?
Sote tulisafiri.
Kiaje? Hebu nieleze.
Mara ya kwanza tulipopatana na Melon Facebook ilikuwa last year. Sasa nikashangaa mbona Melon ananifanana na at the same time pia yeye anashangaa mbona ananifanana.
Naam. Aha.
So mimi nikamwambia yeye ni pepo, yeye akaniambia mimi ni jini kwa sababu sisi tuliona ni dead ringer wa mwenzetu. Sa yeye ananifanana exactly, mimi namfanana exact, alafu sisi sote tuna tape the same thing tunatumiana.
Eh.
So venye tulikasirishana kwa kuitana jini na pepo, tukatoka online.
Aha.
The next day nikaamua kumtesa kwa kuiba picha zake zote, pia yeye akaamua give up akaiba zangu.
Aha.
So mi nilikuwa nadhania ni mtu amehack account yangu kwa sababu our profile picture was the same na place nilikuwa nimechukulia hiyo picture ndio the same place pia yeye alikuwa amechukulia hiyo picture yake.
Aha. Naam.
So after that nikaenda shule, ilikuwa time ya music.
Naam. Naam.
During that time ya music watu waliporudi juu mi sikuwa na participate but Melon alikuwa na participate shule yake. Saa watu wakakuja kuniuliza kama niko na twin sister, nikamwambia mimi ni msichana kwetu peke yangu.
Naam.
Wakaniambia niache uongo na niache kujipenda kuliko sister yangu.
Aha.
Saa hadi nilikuwa nashangaa wanazungumzia nini. But saa wakati tulikuwa tumefunga shule nikitaka kuelekea Nairobi nikapatana na baba Melon akanigwamilia, nikajua enyewe kuna reality, huyu mtu ananifanana Facebook si mimi, kuna mtu mwingine kama mimi.
Alikukwamilia vipi?
Okay, for the first time aliniona, alikuwa kwa pikipiki akakaribia mali nilikuwa, akaniita jina ya Melon ya nyumbani, akaniita Dayo, na nilikuwa na brother yangu mkubwa.
Naam. Naam. Eh.
Sasa nikamshangaa, akaita Dayo.
Aha.
Sasa brother yangu ako na ukatun mingi sana, akaanza kucheka akaniambia, si unaitwa ubebwe kwa pikipiki?
Naam. Aha.
Nikamwambia saizi asubuhi.